Hatimaye serikali yafuta au kuziondoa tozo zilizokuwa zinalalamikiwa na wengi. Mtazamaji lakini pia mfuatiliaji wetu ambaye bado hujajiunga nasi, nikukumbushe kujiunga nasi sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia, ili taifa liweze kuendelea kiuchumi na kimaendeleo. Lazima likusanye kodi, mapato pamoja na tozo mbalimbali kutoka katika sekta lakini sehemu mbalimbali, ili kuweza kujipatia mapato ya kuendeleza taifa na sehemu nyinginezo. Lakini kodi hizo zinapokuwa zimezidi kuwa kubwa au kuwabana wananchi, basi zinakuwa ni kodi ambazo ni kero au ni kodi za kuumiza wananchi, kitu ambacho serikali yenye macho angavu inapoona swala kama hilo, basi ulifanyia kazi ama kuliondoa. Sasa serikali yetu pendwa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imeondoa ama kufuta tozo zilizokuwa zinalalamikiwa na wakulima wengi.
Tano tu, nayo ni haya yafuatayo: TACRI, kwa maana ya wale watafiti, ndio chombo cha utafiti cha kahawa. Hiki tunakipa shilingi 100, na kwenye eneo hili kwenye utafiti kuna eneo la utafiti wenyewe, lakini pia kufuatilia kwenye mashamba uzalishaji na uzalishaji wa miche shilingi 100. Tunawapa shilingi 100 ya kila kilo kwa ajili ya kuendeleza zao. Sesi ya halmashauri ni ya pili, hii haina shida, shilingi 36. Sasa AMCOS na chama kikuu, nani ana majukumu makubwa kati ya haya niliyoyaeleza haya? Nauliza tena, AMCOS na union ile kubwa, nani ana majukumu makubwa kati ya majukumu niliyotoa hapa? Sasa AMCOS ndio atapata shilingi 70, union chama kikuu shilingi 30. Jumla tunawapa shilingi 100. Kwa hiyo kato la tatu ni la AMCOS shilingi 70, kato la nne ni union shilingi 30, inafanya jumla 100. Alafu la mwisho ni lile la vifungashio shilingi 6. Makato yote yote ni shilingi 267 tu kutoka 800. Na hii tulishaitoa maelekezo vyama vya ushirika vyote, makato kwa mkulima isizidi shilingi 269. Nyie hapa ni 267. Tulishatoa maelekezo. Tumbaku wanafanya hilo, chai wanafanya hayo, korosho wanafanya hayo, pamba wanafanya hiyo. Nyie ndio mlikuwa mnachukua hela nyingi za mkulima, na kuanzia leo, kuanzia msimu ujao ni shilingi 267 tu. Nataka niwaambie jambo moja. Kama tuko serious na kilimo, lazima tumwangalie mkulima. Kama tuko serious na kilimo, lazima tuwaangalie wakulima. Na nyie mnajua mkoa huu zaidi ya 80% ni wakulima, na zao ambalo linaleta uchumi mkoa huu ni kahawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.